Imefika saa hii kwa hii bunge, naona kama hao watu wa two term hawakufanya Eastern government, walifanya CRE na agriculture. Hiyo ndiyo subject walikuwa walifanya. Ukipata mtu anakuja anaanza kusema ati Orengo alikosana na Raila Amolo Odinga, hata hakuna mahali Orengo alisaidia Raila Amolo Odinga. Ndugu yangu, rudi tena kwa Eastern government ya book ya mtoto yako, wewe pia kaa chini usome na yeye so that ukuje usaidie watu hapa. Lakini wale kama kini songa songa tuliingia kwa class ya history, kaa chini basi tukupee vile Kenya inasonga. Namba moja, ukiangalia siku ya 7/7 Orengo alikuwa hapa ama hapo na Raila Amolo Odinga, basi kuja multiparty wakwa ama kwa hiyo nakupea tu topic, enda usome, zingine utachukua kesho. Sasa after the death of Jaramogi Oginga Odinga 1994, ndiye Orengo alikuwa anataka kuwe party leader, kuwe ni walking na Raila Amolo Odinga pia alikuwa kijana barubaru, alikuwa anasema mimi pia nataka. Ndiye baba yake akaandoka kwa kijana wa Malwa the late. Unaona? Na Raila akakuja akasimama 1997. Orengo akamwambia kama huwezi kuwa kwa debe tu tu, mimi siwezi kupea support. Mimi pia wacha kuwe kwa debe. Orengo pia akifanya nini? Akajaribu. Yeye pia akafail. 207. Kutoka 207 Orengo hajawahi kosana na Raila Amolo Odinga mpaka ukaburini saa hii. Hii prime minister unakujanga kwa unapiga hapa kelele kelele na Ruto na Ruto. Masaa sasa Kofi Annan alikuja hapa Kenya. Sasa wanataka wasomi. Ule mtu amebeba constitution kwa kichwa yake. Nani uliona mbele? James Orengo mwenyewe. Masaa unaongea about Orengo. Jua bila hata Orengo kuwekwa ndani, hata tungekuwa tunaongea hapa. Hiyo sasa nampea tu history kidogo tu. Sawa. Mr. Speaker, naingia kwa Sifuna. Hiyo ni striker tuko naye. Na Babu Owino, huyo ni Kante mwenyewe. Na James Orengo, Jose Mourinho as a coach. Kwa hiyo timu ukiangalia, hakuna hata mtu anavuta sigara hapo. Hiyo timu iko imara. Na tunataka hii timu ya Ruto tupatane chap chap. Because hatutaki mambo ya by election friendly matches. Hatutaki because wako na mdomo na wana kadi. Tuko kadi. Na tunataka, hakuna mtu tunataka kwa debe kuliko Ruto. Hatutaki Oburu. Oburu hatutaki. Mzee, hakuna kitu tutafanya na wewe. Tunataka Ruto, huyo mtu ako nyuma yako. Ndio tunataka. Nimeona kama Dennis ametoka hapa anasema ati Oburu ni ati nani? Orengo anataka kuchukua power ya nani, ya Sifuna na Babu Owino. Let me tell you one thing. Kuna kitu inaitwa interdependent. Unaona? Sifuna anadepend kwa Babu na Babu anadepend kwa Orengo na Orengo anadepend kwa Misi na Misi anadepend kwa Kili Songa Songa kama mpiga kura tena kwa supporters wao. Unanisikia hapo? Wewe unaweza weka peke yako kama Yesu Kristo ndiye alikuwa anaweza peke yake na alikuwa na disciples wake. What about Sifuna na James Orengo? Ndugu yangu, tunakupea wisdom, uende naye kwa nyumba yako, lakini wewe umefunika kichwa. Kuna mtu akiongea hata kama kitu anakuchuna hapa, kaa chini usikie tunasema nini. Kama watu kama one time tunajua Ruto must go. Sisi ndio tunapiga kura na sisi ndio tumechoka na yeye. Ndugu yangu, Kenya saa hii tuko about 70 million ama 65 million. Out of 65 million, kwa hiyo 65 million mtu mmoja ndiye hatuwezi pigia kura, huyu William Ruto. Wengine hata vile nyinyi umekaa hapa tunaweza pigia mpaka Julius kura, lakini si William Ruto. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, masemeji tunakuja Saturday, tuko Vihiga, masemeji kujeni. Sunday mwenyewe finali tuko Kisumu, walisema tutaingia, tunakuja one time bibi, one time ria. Sawa.
Mike, we. Songa songa Mike.
Wewe order members.
Huyu.
Wewe order.
Oh, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce Mr. Speaker, na mimi.